Mamlaka Mapato Tanzania TRA imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 10 na milioni 643 kutoka makampuni na waagizaji binafsi 28 hadi kufikia Disemba 11 mwaka huu, ikiwa ni makusanyo ya kodi ya makasha 329 yaliyoondoshwa bandari kavu kinyume cha sheria. Taarifa ifuatayo yafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Dr. Philip Mpango amesema kufuatia kumalizika kwa siku 7 za msamaha wa rais kwa wafanyabiashara kulipa kodi wanaodaiwa ambao hawajalipa wakiwa ni takriban makampuni 15, sasa mamlaka ya mapato inakwenda kuchukua hatua kali za kisheria dhidi yao.
Kwa vile siku 7 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kwa wafanyabiashara kulipa kodi wanayodaiwa ilifikia kikomo jana tarehe 11 mwezi wa 12. Hatua kali za kisheria kwa wafanyabiashara ambao hawakulipa kodi katika kipindi hicho zinafuata.
Amechukua pia fursa hiyo kumkumbusha mmiliki wa bandari kavu iliyohusika na sakata la uondoshwaji wa makasha bila kulipa kodi, kulipa kodi yote ambayo bado anadaiwa kama mwenye dhamana.
Mmiliki wa bandari ICD anakumbushwa kwa mara ya mwisho kulipa kodi yote ambayo bado anadaiwa kwa mujibu wa nafasi yake kama mwenye dhamana ya hiyo ICD iliyotumika ovyo. Mamlaka ya Mapato Tanzania inaendelea kusisitiza kwamba haitawavumilia wafanyabiashara ambao kwa makusudi wanakwepa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wa watumishi wa mamlaka hiyo, amesema mpaka sasa watumishi 36 wanatuhumiwa kushiriki katika upotevu wa kodi kutokana na makontena 329 kuondoshwa kinyume cha taratibu, ambapo pia amesema watapitia upya utaratibu wa kutoa leseni za bandari kavu yani ICD pamoja na usimamizi wake.
Hatua nyingine zinazochukuliwa ni pamoja na kupitia upya utaratibu wa kutoa leseni za ICD bandari kavu pamoja na usimamizi wake. Hizi tutazipitia upya ili kuziba mianya yote.
Na katika hatua nyingine, mamlaka ya mapato ina mpango wa kutoa mashine za kielektroniki yani EFDs bure kwa wafanyabiashara stahiki wapatao 200,000, ikiwa ni pendekezo la rais kwa mamlaka hiyo kufanya hivyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.